Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kukukaribisha wewe binafsi na wajumbe wote wa mkutano huu hapa jijini Arusha. Kwa niaba ya wananchi wa Arusha, tunafurahia sana uwepo wenu mkoani kwetu na ni matumaini yetu kuwa nanyi mtafurahi uwepo wenu katika mkoa huu, hasa katika jiji letu kwa takribani siku 3 mtakazokaa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipindi hiki cha mwezi Juni tunaingia kwenye kipindi cha high season katika mkoa wetu, hasa katika shughuli za utalii ambapo tunategemea kupokea wageni wengi sana. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wageni wote wa mkutano huu binafsi na kwa makundi. Mnapopata nafasi, msisite kuja kutembelea vivutio vya utalii katika mkoa wetu na kufurahia hali ya hewa nzuri ambayo mkoa wetu tumejaliwa kuwa nayo. Pia natambua uwepo wa ratiba ya wajumbe wa mkutano huu kwamba baada ya maonyesho haya wamepanga kwenda kutembelea moja ya hifadhi zetu za utalii ya Tarangire. Kwa kweli sisi tunawashukuru sana kwa kuwa sehemu ya kuchagiza shughuli za utalii katika mkoa wetu wa Arusha na taifa letu kwa ujumla. Na wenzetu wanasema ukarimu unaanzia nyumbani, na sisi tukipenda vya kwetu hata wageni watapenda vya kwetu. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi ni mkoa wa pekee ambao tumejaliwa sana. Kwanza tunapata miradi mingi ya maendeleo, lakini katika shughuli za utalii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kufikia mwezi wa 8 vyumba vyote vya hoteli na apartment vitakuwa vimejaa. Kwa hiyo niombe na nyinyi washiriki, Arusha bado tunahitaji vyumba accommodation. Tunaomba mje mwekeze, na siku zote tunajitahidi kuboresha mazingira ya uwekezaji ili basi wawekezaji wanaotaka kuja kuwekeza wasipate changamoto yoyote ya uwekezaji. Lakini jiji letu linakuwa sana kwa utalii. Niwaombe sana mje mshiriki, mjionee vivutio ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa navyo katika mkoa wetu wa Arusha. Sisi tutaendelea kumwombea rais wetu, tutaendelea kukuombea wewe Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Naibu Waziri Mkuu kwa kazi kubwa mnazozifanya za kuletea taifa letu maendeleo. Baada ya kusema hayo machache, nawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Arusha na asanteni sana kwa kunisikiliza.
ST Bongo, nyumbani kwanza.